Biblia ni kitabu ambacho hakija expire. Unajua sasa hivi watu wanatafuta maarifa kwenye ChatGPT na AI. Hawana muda na neno hili la Mungu. Wakati fulani hata Waadventista wa Sabato sasa hivi wanaona aibu kushika Biblia na kutembea nayo kuja kanisani. Wanaona aibu, maana mtu anajiona ni sister du, mtu anajiona ni brother man. Yani how can I carry the Bible? Yani nitembee na Biblia kabisa wanione mzee. This is the Bible. Na huu ndio uzima. Hallelujah. Sauti ya Bwana iko hapa. Bofya matumaini katika jina la Yesu aliye hai. Kuwa na ujasiri humu kuna maneno. Humu kutalinda ndoa yako. Humu kutawaongoza watoto. Humu kutaongoza biashara. Humu kutakupa namna. Humu. Kwa kusoma hii Biblia na kumwelewa huyu Mungu. Nimekuwa mchungaji, nimepata mke. Hii Biblia kwa sababu ya uzuri wake nimepanda ndege. Hii Biblia imenifikisha kukutana na viongozi wa serikali ambao sikutegemea. Kwa sababu ya Yesu huyu anayefunuliwa humu ndani ya sauti hii. Hii imenifikisha mbali na ninaona Bwana bado akinisafirisha. Kwa nini? Humu kuna maneno ya matumaini.